Hii ni Madini.com. Picha linaanza.
Yap, ni simulizi ya Edward Snowden, muuni ambaye aliamua kujivalisha mabomu na akaacha kila kitu akiwemo manzi yake, akavujisha siri za taifa lenye nguvu duniani USA, na akatoroka akaenda zake Manzese ya China. Sehemu iliyopita ulisikia alivyokutana na waandishi kutoka Uingereza aliopanga kuwapa mchongo wenyewe classified, na sasa tunaendelea na Razm Tamaduni pale tulipoishia.
Nchi kama Poland, Uingereza, Germany na Ufaransa walikataa kumpokea na waliokubali walikuwa ni nchi nne tu, na maarufu kati yao ni Bolivia na Ecuador. Wanasheria wa Snowden wanasema hawakuomba msaada Russia. Wakakubaliana Snowden apelekwe Latin America, yani Bolivia na Cuba au Ecuador. Sasa msala ulitokea kwamba kutoka Hong Kong hakuna direct route kwenda Latin America, yani Marekani ya Kusini. Ilimbidi apande ndege kwenda Russia, afu pale ataunga ndege nyingine kuelekea Ecuador. Alipanda ndege aina ya Commercial Airflot Flight Soyuz 3 kuelekea Moscow akiwa na wanasheria wake pamoja na Sarah Harrison, yule mwandishi wa WikiLeaks. Na ilikuwa ni Juni 23, 2013 kwa nia ya kuunganisha ndege kuelekea Ecuador. Lakini walipofika uwanja wa ndege wa Sheremetyevo Moscow, Urusi, akiwa transit area akaambiwa passport yake haipo. Ina maana Marekani waisha cancel passport yake. Akatweet, "America has cancelled my passport. It has left me a person without a country." Kucancel passport maana yake nchi yako imesema hatuna taarifa za huyo bwana na asitutagi kwenye mchango wake wowote. Mimi wewe sio ndugu mwananchi tena unayefaa kutembea kiki ya nchi. Snowden alikaa airport ya Russia hapo Moscow kwa siku 40, zingine akiwa chini ya ulinzi wa polisi wa Russia mpaka alipoachiwa mwezi uliofuata na kupewa permit ya mwaka mmoja wa kukaa Russia. Sasa hapo ndo patamu. Pia inawalaumu wa China kwa kumruhusu atoke Hong Kong kwenda Russia. Wanasema passport ya Snowden ilikuwa cancelled siku 2 baada ya yeye kugundulika, lakini alikaa Hong Kong siku 7 zaidi ndo akaondoka na akaruhusiwa kuondoka. China inasema passport ambayo Marekani walicancel ilikuwa ni ya Edward J. Snowden, ila passport ya Snowden ilikuwa imeandikwa Edward James Snowden, hivyo system yao ilishindwa kusoma kama passport ilikuwa cancelled. Julian Assange anasema yeye na WikiLeaks ndo walikuwa responsible kumsafirisha Snowden kutoka Hong Kong hadi Russia, na nia ilikuwa kumpeleka Ecuador, ila Wamarekani wakazuia hilo. Ukumbuke huyu Julian wameshamkamata sasa hivi. Wamarekani wanasema Edward alikuwa spy wa Russia na ndio maana amekimbilia Russia na akapokelewa vizuri na Putin. Ni kwa sababu kila alichokifukua alikipeleka huko na wameshare intelijensia na material aliyoichukua kati ya China na Russia. Ndio maana China walimruhusu aondoke na Russia wakampokea kwa mikono miwili. Edward anasema Marekani ilitaka abaki Russia ili wamcholee picha mbaya kwa Wamarekani wenzie, ili aonekane kama alikuwa na uhusiano na Russia. Anasema alipofika Russia walicancel passport yake ili ashindwe kutoka. Anasema alidestroy materials zote alizokuwa nazo kabla hajafika Russia, na zile kopi alizowapa waandishi yeye hakubaki na hata moja. So kifupi, Snowden anasema serikali ya Marekani inatumia uhasama uliopo kati yake na Russia kama njia ya kumfanya mnyonge na Wamarekani wamuone kama msaliti wa nchi yake. Marekani walimwambia wanaweza kumpa limited passport arudi nyumbani. Atashtakiwa na mahakama ya kawaida, siyo ya kijeshi. Pia kesi yake itaendeshwa kwa haki na usawa, wakimwondolea adhabu ya kifo au kunyongwa. Pia adhabu ya maisha ya jela waliofa kuitoa as long as yeye atarudi nyumbani. Ila Edward alikataa akasema ambacho hawasemi ni kwamba makosa anayoshtakiwa nayo hayaniruhusu mimi kujitetea. Sheria ya Marekani ya makosa ya kispai, mshtakiwa haruhusiwi kujitetea wala kutoa sababu ya kwa nini alifanya kosa hilo. Ile sheria inampa mtu nafasi ya kuthibitisha kufanya au kutokufanya kosa na sio kutoa sababu. Mfano, mtu unaweza kuwa na kosa la mauaji na mahakama inakupa nafasi ya kusema kwa nini uliua, labda ilikuwa unajihami au ilikuwa ni kwa makusudi na kadhalika, kama ile kesi ya Lulu na Kanumba. Ila kwa hii ya Edward hakuna kujustify. So brother yenu akaona bora abaki Russia. Putin alivyoulizwa kuhusu Snowden alisema,
Ndiyo, alifika Moscow na pasipoti yake ikawa cancelled. Askari wangu wakamshikilia na alikuwa ni mtu anayetafuta nchi ya kumuhifadhi. Nadhani alikuwa anaelekea Cuba, ila Marekani walimpressurize Cuba, mwisho wakamkataa.
Huyo jamaa hakuwa na pa kwenda, na kwangu mimi ilikuwa ni zawadi ya Christmas iliyokuja mapema.
Akimaanisha hakuwa anajua chochote kuhusu Snowden kabla ya hizo linkages na Snowden kwenda Russia. Anasema,
Na niliwaambia akitaka nimpe nchi hifadhi basi aache kufanya kazi mbaya dhidi ya marafiki zangu na wabia wangu Marekani, na akakubali.
Picha linaendelea.
Serikali ya Cuba kupitia rais wake Fidel Castro amekataa kata kata madai kwamba alikataa kumpokea Snowden sababu ya pressure ya Marekani. Although kulikuwa na incidents iliwahi kumtokea rais wa Bolivia Morales, alikuwa akitoka Russia kuongea na Putin. Alipokuwa anarudi ndege yake ilikataliwa kupita kwenye anga la Uingereza, Ufaransa na Ujerumani, na alilazimika kutua Australia ambako askari walikuja na kuomba kusearch ndege ya rais huyo. Walidhani Edward Snowden yuko humo ndani. Baadaye waziri wa mambo ya nje wa Bolivia aliwalaumu WikiLeaks kwa kutoa taarifa za uongo kwamba Snowden anaweza kaa kwenye ndege ile ya rais wao na kusababisha matatizo. Na Julian Assange akajibu, hawakuwa na nia mbaya, ila Marekani ndo walaumiwe kwa kufanya walichokifanya, ni kama kumvunjia heshima rais. Julian alipoulizwa kuhusu Snowden kubaki Russia alijibu, mimi nilimshauri asiende Ecuador, abaki Russia, sababu akienda Ecuador inaweza ikatokea mbadilishano wa madaraka ikamkosti, but hicho hakiwezi kutokea Russia, so Russia ni salama zaidi. Funny fact, hichi alichomuonya Snowden ndicho kilichomkuta yeye mpaka sasa yupo kwenye Supermax prison huko Uingereza baada ya Ecuador kumtosa. Mpaka hivi tunavyosimulia hapa, Snowden yuko Russia, anaishi na mke wake Lindsay Mills. Lindsay aliporudi nyumbani na kumkosa boyfriend wake, ghafla akaona mataarifa kwenye ma TV na website, akaamua kutoroka, akaenda Latin America ambako alikaa miaka 2. Alijua atamtafuta tu. 2015 akaenda Russia kukutana na Snowden na 2017 walifunga ndoa ya siri. Snowden alisema, namshangaa huyu mwanamke anasema eti alinipenda zaidi hata baada ya kumtelekeza. Mimi ni mwanaume mwenye bahati. Kuna debate nyingi kama Snowden ni msaliti au mkombozi wa Marekani, lakini pia viongozi wa Marekani waliamua kudiscredit kwamba hakuna mtu muhimu, just a low level analyst. But swali linakuja, inakuwaje mtu ambaye sio muhimu akapata access ya nyaraka muhimu kiasi hicho? Na je, kama Snowden hajui alichokifanya, inakuwaje ameshindwa kumkamata mpaka leo? Snowden aliulizwa, unadhani CIA wanajua ulipo? Alijibu, ndiyo, wana idea lakini bado hawajui exactly nilipo. Akaulizwa, unadhani ulichokifanya kimeleta utofauti? Akajibu, ndiyo, kubwa sana. Unajua zamani watu walikuwa wanahisi hiki kitu kinatokea, but sasa sababu ya mimi tuna uhakika, na tofauti kati ya hisia na uhakika ndo kitu pekee tulichonacho kama binadamu. Akaulizwa kama anajuta, akajibu hapana, hata tukirudi nyuma nitafanya tena. Je, unatamani kurudi Marekani? Ndiyo, natamani na nitarudi sababu ndiyo nyumbani, familia yangu iko kule, so nitarudi siku moja. Alipoulizwa kuhusu Marekani kusema yeye hakuwa mtu muhimu, alijibu, nilifundishwa kuwa spy kwa maana ya neno hilo. Kuna kipindi sikuruhusiwa hata kutumia jina langu halisi. Nimeishi na kufanya kazi nje ya Marekani nikijifanya kufanya kazi ambayo haikuwa yangu kweli. Nikiwa Delhi, kazi yangu ilikuwa kukaa na viongozi wa CIA na NSA wanielekeze matatizo kwenye system za kimitandao ili mimi ndo nitatue hizo shida. Utasemaje sikuwa mtu wa muhimu? Mpaka mwaka 2018 Russia imempa permanent resident, yani ruhusa ya kukaa hapo milele. Pia imempa passport Edward, anaweza kusafiri. Alishasafiri sana Russia kwenye miji yake mikuu. Akasema kinachonisikitisha kwenye movie hatuonyeshi kwamba Russia ni moja ya nchi nzuri sana duniani. Na hapa juzi tu ametoa kijarida binafsi ikielezea maisha na kila kitu kilichotokea, lakini serikali ya Marekani imemfungulia mashtaka mengine ambayo ni civil lawsuit, ikizuia kitabu hicho kutoka, ikisema Snowden anakiuka mikataba aliyoisaini kwa kuandika vitabu hivyo. But kitabu kimetoka, kiko sokoni na kimekuwa on top.